Naweza kupromote. Leo nataka nikupromote.
Hii nguo ukiiona
Hii koti imebeba nini hii inakaa kubwa hivi?
hii mali yangu tunalalaka nje kama umbwa.
Eh?
Mimi nalala nje bwana kama umbwa.
Watu wenu wanajua uko kwa street. Hapo tupande ndege uende kwa wazungu. Kuna ile tunaitanga Mathari International Airport.
Sasa naenda kwa wazungu kufanya nini? Wakaniulie huko. Wananipigia hapa.
Sawa, vaa nguo zako basi.
Nitaka safari.
Eh, Savara. Sawa, Savara tuende leo nikununulie lunch ya 2000. Kuku na nini?
Hey! Sileta hiyo 2000 kula wiki mbili bwana.
Eh?
Eh bwana.
Nikupea hiyo 2000 kule wiki mbili.
Eh bwana, nijipange naye.
Sasa uko na simu?
Simu niko nayo.
M-Pesa iko wapi?
Nitakupea.
Uko sure?
Sure.
Ah, hiyo utaenda kununua mafuta ya ndege.
Hapa sikulagi hiyo. Kama ningekuwa nakula hiyo, ningekuwa mbana nimeenda.
Ah, mimi nataka ukule hiyo kuku alafu nikutafutie vile unatoka kwa street.
Mimi kama ungenipea hiyo ngiri mbili, ningekula wiki mbili na nisikie mzuri na ninunue kikoti.
Eh. Eh. Ununue koti. Kwa hivyo hiyo 2000 itakuwa imekutimizia shida zako zote.
Kidogo nusu. Nitajaribu sana.
Nikupatie 2000 imetimiza shida zako zote.
Nitajaribu.
Ne, simu iko wapi? Toa simu.
Simu iko kwa hii makunia yangu hii.
Toa simu ndio tu confirm.
Iko hapa nasikia.
Eh?
Nasikia.
Hii nguo umevaa, mbona wewe umeamua kwamba hutaki mali iharibike?
Mimi sitaki mali ya
Hebu karibia hivi, ongea kwa sauti mzee.
Mbona wanaharibu poro yangu na kila kitu wanataka kuweka mchale tu.
Nani wameharibu nini hapa?
Kila kitu kutoka chini mpaka juu, mchale ya chumi.
Msali ya shumu.
Mboro imepigwa mpaka huwezi hata.
Nani amepiga?
Si ni nyinyi tu, wote wako na dawa hawa na hiyo mishahara hiyo.
Dawa.
Wengi.
Hii nguo umevaa. Hii nguo umevaa gunia. Na unauliza. Wewe ulisema gunia isipotee.
Hii ni sawa.
Hebu tuone hiyo gunia. Hebu toa hivi tuone vile umevaa. Naweza kupromote. Leo nataka nikupromote.
Hii nguo ukiiona
Hii koti imebeba nini hii inakaa kubwa hivi?
hii mali yangu tunalalaka nje kama umbwa.
Eh?
Mimi nalala nje bwana kama umbwa.
Watu wenu wanajua uko kwa street.
Miaka 12 si nyinyi tu. Mimi naingia ofisi yote, shida yangu hawataki kunitatulia.
Ndio. Hii koti inakaa ile ya Jomo Kenyatta.
Hiyo koti ni unaona anakaa ndawa tu. Anajaribiwa na maji tu.
Na hii gunia umevaa, una market hii soft care ama umevaa tu?
Hii gunia ni yangu. Hii kairetu yangu hata napenda.
Unapenda huyu msichana?
Napenda sana.
Ni msichana yako ama ni demu yako?
Nataka demu kama hii.
Nataka demu kama hii. Unajua anaitwa nani?
Si yeye, hata kama ni nani lakini
Unataka mwingine kama huyu?
yusi ni simple tu.
Wewe utawezana kweli?
Kwa nini? Mishahara iko.
Oh, wewe umechoka bana.
Nachoka.
Hii gunia imebeba nini? Unajua siku hizi tunaogopanga unapata imebeba bunduki.
Hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Hapana.
Eh, ina bunduki?
Hii ni magunia.
Weka chini hiyo. Nataka nikupange leo. Leo nataka uniambie unataka nini?
Sasa hata
Ingekuwa wewe ni mimi umepatana na mimi. Unaweza taka nini?
shida ile niko nayo hata kuanzia chini mpaka juu.
Eh.
Mingi sana. Ile sana shida maji tupu.
Shida gani? Hiyo chupa iko na nini changa? Nataka nikuulize. Leo ingekuwa wewe ni mimi ungetaka nini?
Mimi kama ni mimi ningetaka tu nipewe huduma na Kenya.
Huduma gani? Mimi ndio napeana huduma ya Kenya sasa.
Haya, shamba yangu walinyakua na wakatalia kabisa.
Nani alinyakua?
Wazungu hawa.
Wazungu.
Sasa wanamwaga pesa kumwaga kuniulia, niulie, niulie.
Hao wazungu unawajua kwa majina?
Sasa nikienda kwa rad, mimi nakuta hiyo majina hata huwezi elewa.
Umekula?
Bado jaa mingi toka jana mimi napiga maji tu.
Unataka ukule nini?
Sasa ukinipanga nitaanza
Saa hii ungetaka ukula nini na nikununulie ukule?
ya kuku na sawa. Na kishipo hiyo hiyo itafanya mzuri.
Kuku na chipo.
Hiyo itafanya mzuri.
Kuku na chipo nikununulie hapa Shaki ukule.
Na kasoda kamoja tu, hiyo balance diet imekuwa sawa.
Watu wenu wanajua uko hapa kwa street. Wewe unaitwa nani kwa majina kamili?
Wanajua sasa watafanya nini. Mimi naitwa Duncan Mabugu Mwangi.
Na nyumbani ni wapi?
Nyeri Tetu.
Watu wa Nyeri wanajua kwa Nairobi.
Si wanajaa huko, wananifuata fuata ndio wananichafua hivyo.
Si tukusaidie urudi. Kuna umeienda International Airport. Mimi nitakusaidia tuende kwa airport, upande ndege uende kwa wazungu. Kuna ile tunaitanga Mathari International Airport.
Sasa naenda kwa wazungu kufanya nini? Wakaniulie huko. Wananipigia hapa.
Sawa, vaa nguo zako basi vizuri, tuende pale nikununulie hiyo kuku. Alafu uko na miaka ngapi?
Mimi niko na kutoka
Uko na miaka ngapi?
72.
Uko na miaka ngapi?
Hebu fanya hiyo hesabu.
Hii koti ya Kibaki, hii koti ni ile ya Kenyatta ama ni ya Kibaki?
Hapana, hii ni kama ile ya Kenyatta. Kenyatta alikuwa na hii dawa.
Hii Kenyatta alikuachia.
Ni aya. Sawa bwana.
Uko sawa?
Lakini unaona hivi mambo yangu.
Aha, hiyo ni ya kunyoa ndevu.
Ndefu au waya.
Na hii
Hii nakuuliza, hii ndio kazi yangu.
unauza ngapi? Hii unauza ngapi?
2000
2000. Mimi sitaki kuinunua, tuende nikununulie chakula pale ukule.
120.
Umeikula Ashaki hoteli kubwa ukakula vizuri ukashiba, alafu tutafute watu wenu.
Hapo hapo sijai kuingia.
So wale ambao mnatizama huyu ndugu, ni ndugu ambaye naona anahitaji usaidizi ya watu wao wakuje wamsaidie, tumpeleke apewe mali yake.
Mwingi
Kama anatoka Nyeri, ako Nairobi, base yako ni gani ndio watu wenu wakikutafuta wakupate?
miaka 10, miaka 10. Unaona pale kwa DP?
Kwa Deputy President.
Nalalaga hapo nyuma.
Unalala hapo kwa mlima?
Hapo nyuma, pande ya nyuma.
Hapo kwa mlima.
Hapo kwa hii university hiyo.
Oh, hiyo Kenyatta University. Hiyo ndio base yako.
Hapo hapo ndio njia yangu. Miaka karibu 10 sasa.
Hujaipatana na DP mwambie akusaidie upate shamba?
Gachagua alikuwa tu namepita hapa kama mimi naimsimamisha Gachagua anaenda chwa.
Gachagua ndio Deputy President.
Ndio alikuwa. Sasa hii Kindiki hii. Kindiki ya kumpata unapata wapi? Nilianza na Ruto akiwa DP hiyo ako na barua yangu Ruto.
Niko. Kwa hivyo hao wote ulianza na wao. Mnajuana na yeye?
Uhuru ako na barua yangu. Na hawawezi kama ndio.
Hao viongozi wote unawajua?
Kama viongozi wawili wananijua, wananitaka safari.
Wao wanakujua. Savara. Sasa Savara, tuende leo nikununulie lunch ya 2000. Kuku na nini?
Kileta hiyo 2000 kuna wiki 2 bwana. Bwana.
Nikupea hiyo 2000 kule wiki mbili.
Bwana, nijipange naye.
Sasa uko na simu?
Simu niko naye.
M-Pesa iko wapi?
Nitakupea.
Uko sure?
Sure.
Ah, hiyo utaenda kununua mafuta ya ndege.
Hapa sikulagi hiyo. Kama ningekuwa nakula hiyo, ningekuwa mbana nimeenda.
Ah, mimi nataka ukule hiyo kuku alafu nikutafutie vile unatoka kwa street.
Mimi kama ungeniletea hiyo ngiri mbili, ningekula wiki 2 na nisikie mzuri na ninunue kikoti.
Ununue koti. Kwa hivyo hiyo 2000 itakuwa imekutimizia shida zako zote.
Kidogo nusu. Nitajaribu sana.
Nikupatie 2000 imetimiza shida zako zote.
Nitajaribu.
No, simu iko wapi? Toa simu.
Simu iko kwa hii magunia yangu.
Toa simu ndio tu confirm.
Iko hapa kwa hii magunia hii.
Toa simu tu confirm.
Nitatolea wewe saa hii mkubwa.
Uko sure hakuna bunduki hapa?
Hapa hayo.
Najua tumeanza kuogopa hizi magunia.
Hapana, hapana.
Unapata imebeba amari yote ya jeshi.
Mimi nataka tu. Hapana, hapana. Mimi nabebaka nyumba yangu yote.
Hiyo ni nyumba yako. Simu iko kwa kiatu.
Yote ndio hii.
Itoe tuione.
Lakini haina moto sasa. Sasa.
Eh?
Simu
Umeifunika hata mtu hawezi jua ni simu iko hapo.
ni kugongwa, inagongwa mpaka ukapata akili.
Ah, kumbe uko na simu. Sawa. So nikupatie 2000 nasema namaliza shida zako zote. Badala ya chakula.
Nitakula wiki 2. Badala hiyo pesa ya chakula wacha nikula wiki 2 bana.
Alafu nitakutafuta tukupeleke nyumbani.
Hapo huwezi kosa mimi nalala hapo.
Namba ya simu ni 07
0795 346
0795 346
865.
865. Naleta jina gani?
Duncan Mwangi.
Wewe unajielewa, ni kama unavaa hivi lakini unajielewa.
Kabisa si wanataka tu.
Ama wewe ukomboka. Ama wewe ukomboka.
Si wanataka tu ni mboga sini.
Ama ukomboka.
Can we have a picture, please?
Yes, we can have. Haukomboka mzee?
Zini.
Ndio hii ndani kani
Macho ndio inaleta shida kidogo. Hiyo hapo siwezi kuona.
nimekupatia 2000.
Haki ya Mola umenisaidia jo.
Eh?
Wiki 2 niko mdosi.
Ati wiki mbili wewe ni?
Thank you. Niko mdosi.
Na uko na demu hii street.
Eh?
Uko na demu ama bibi? Girlfriend.
Chakula inakosa demu ndio atapatikana.
Ati nini?
Chakula inakosa demu ndio atapatikana.
Si sasa uko na pesa?
Ni kukula au ni kupelekea mwanamke? Haya, mtu waacha ni kuwa na kukula.
Umechuzi gani ukule kwanza? Eh. Sawa sawa mzee.
Thank you.
Mimi lakini nitakutafuta hapo mahali umesema kwa DP hapo kando, alafu tukupeleke Mathari International Airport.
Bana nipoteza. Bana. Hapo. Wewe tutaongea tu nikipata title hapa hata saa hiyo
Upande ndege, si ndio? Ukipata title unaenda nyumbani?
hata huko ndege nitapata.
Eh, sawa hiyo
Sasa nitaenda bila nyumba hapo Kenya na Kenya ndio yetu.
Eh.
Sawa sawa mzee.
Haya.
Wewe sasa enda ukule basi.
Mungu akubariki zaidi zaidi.
Eh.
Eh, bwana.
Eh. Uko fiti sasa wewe.
Mimi ni sasa Kwanza hata sipigi tena.
Wewe uko safe. Eh?
Bahari naenda kukaa sasa.
Ulikuwa unaenda wapi ndio nikakuonekania?
Niko job tu.
I hope uko job ya ukweli.
Ah, kabisa.
Msishika.
Kabisa kabisa. Na Mungu ndeithia.